Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba penzi kati ya Rayvanny pamoja na Fahyma ni kwamba lilikuwa limevunjika, lakini sasa hivi tunaona watu wa karibu ambao wana mchango mkubwa, naweza kusema mashemeji, lakini pia watu wa karibu, marafiki. Sasa tunaona rafiki yake mkubwa Rayvanny, Tanasha Donna Oketch, ameweza kufurahia kuona kwamba Rayvanny amerudi kundini, na tunaona kupitia peji ya Team Tanasha bwana, wameweza, au sio? Inaonekana kabisa kwamba Team Tanasha wameonekana kabisa kwamba wamefurahi kuona kwamba kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni kwamba amefurahia kwa namna moja ama nyingine kuona mwenzake Fahyma akirudiana na mzazi mwenzake, au sio? Na hii inaonekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch inaonekana kabisa kwamba na pia inawezekana amefurahia, au sio? Sasa inaonekana wenyewe Team Tanasha wamemwakilisha Tanasha Donna Oketch, na tunaona hapa picha ikionyesha mtoto mmoja hivi wa kizungu na pengine alikuwa amechorwa, au sio? Na pia kuna emoji kabisa ya yani kama emoji ya love iliyopasuka. Sasa wakaandika kwamba what's going down, it's going down, au sio? Akasema it's going down. Paula manake ameachwa, apigwa chini, au sio? Na sasa bwana, inabidi sasa uangalie balance taarifa, kwa sababu tunaona Rayvanny bwana kwa namna moja ama nyingine hapendi kuyumbishwa, lakini pia inaonekana kabisa kwamba Rayvanny kuna mambo ambayo inaonekana bado hayajakaa vizuri, au sio? Sasa tunaona Paula, au sio? Paula Kajala yupo ameshakuwa followed na Rayvanny, lakini pia tunaona pia naye Paula inaonekana naye pia amemfollow Rayvanny. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba wawili hawa kila mtu amemfollow mwenzake, lakini sasa tunaambiwa kabisa kwamba Paula kama Paula bwana, kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba alikuwa amezama katika penzi na Rayvanny. Kwa hiyo inamaanisha kabisa kwamba sasa hivi mambo yamekuwa ni magumu, yamekuwa ni magumu, na unaambiwa kabisa kwamba Rayvanny ni kwamba jambo alilofanya ni kuweza kuposti maua kama upendo umevunjika, au sio? Na inawezekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch anawaombea sana waweze kurudiana, au sio? Anawaombea sana au sio? Anawaombea sana Fahyma pamoja na Rayvanny waweze kurudiana, kwa sababu tunaona hawa ni washikaji, ni marafiki ambao wanaheshimiana sana, wanaheshimiana sana, na kwa namna moja ama nyingine tunaona wanapenda kuzungumza kuhusiana na maisha yao kila siku, japo kuna watu wanasema kabisa kwamba ni kama wajane walioachwa. Sasa Team Tanasha bwana wakaandika it's going down Paula. Maanake Paula sasa ni maanake ni kwamba ni mwendo mambo yamezidi kuwa magumu. Mmoja akasema they shared the photo of a Moroccan boy who fall on kwa shimo for 5 days and die. It was trending worldwide and not only them posted, so it has nothing special to do with them. Manake hiyo ni picha ambayo ikizungumzia kijana kutokea pale Morocco ambaye anaitwa kwa jina la Ryan. Ryan bwana alidondoka kwenye shimo refu kwelikweli na alikaa huko kwa siku 5 na baadaye akafariki. Kwa kuja kuokolewa na baadaye kumbe kwa tayari ameshafariki. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiweza kutrend dunia nzima. Kwa hiyo sio kitu special kwa wenyewe wakifanya. Mngesema what? Mngesema they both want a baby, au sio? Kwamba wanahitaji, yani kwa pamoja wanahitaji mtoto. Sasa basi mimi kuna taarifa moja nimepata kwamba wifi yake Fahyma Aliweza kwenda kwenye nyumba ya Fahyma, na kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba inawezekana kabisa kwamba huyu wifi yake ambaye ni dada yake Rayvanny kwa namna moja ama nyingine ameweza kwenda kwa Fahyma, au sio? Ameweza kwenda kwa Fahyma na inawezekana kuna mambo mengine ambayo pia yameonekana kuendelea. Sasa Rayvanny bwana, kuna hii challenge ya TikTok, au sio? Tunaona alikuwa anacheza pamoja na wifi yake, kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba kuna upendo wa hali ya juu, na kuna taarifa inasemekana kwamba Fahyma anategemea kupata mtoto hivi karibuni, mtoto wa pili wa Rayvanny, au sio? Na inaonekana kabisa kwamba anajiandaa kuja kupata mtoto mwingine kwa sababu wengi sana wanajiuliza kwamba kwa nini Rayvanny amemwacha Fahyma. Lakini sasa tunaona mdoli kanunuliwa Fahyma, ni Teddy, Giant Teddy, na tunaona mdoli huo inasemekana ni zawadi ya Rayvanny kwa mke wake, au sio? Na tunaona zawadi hiyo inawezekana kabisa kumchanganya zaidi Paula. Sasa tunaona kwa hiyo kwa Paula yeye mwenyewe ni kama kuna jambo ambalo linaendelea. Kwa hiyo maana yake ni kwamba yeye mwenyewe Paula ameonekana kuenjoy maisha kule Uturuki, lakini ni kwamba bado mambo hayajawa mazuri kwa upande wake pamoja na Rayvanny, sababu mambo mengine yanaonekana kutomuendea vizuri, na tunaona hata akiposti picha, tunaona hata Rayvanny ameonekana hata halaiki posti yoyote, lakini ndio hivyo ana like tu kwa kujificha, au sio? Na posti ambayo alilike ni picha ya pili kutoka nadhani ni masaa 5 leo ameweza kuanza kulike picha ya Paula, au sio? Kwa tunaona kabisa kwamba kuna mambo mengine ambayo yanaendelea. Yeye mwenyewe Paula ni kama mambo kiukweli kwa upande wake yanaonekana kabisa kwamba kumuendea vibaya. Kwa nini Rayvanny ndio anaanza kulike picha ya Paula? Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kuna jambo ambalo linaendelea, na inawezekana kabisa pengine akiwa huko Uturuki mzee mzima anapasha kiporo kwa bibi Fahyma. Anapasha kiporo kwa bibi Fahyma, na hii inamfanya Rayvanny kuweza kumpa stress kwelikweli bibi Paula ambaye ni mtoto wa Kajala. Kwa hiyo sasa Paula ni kwamba ana stress kwelikweli kuona kabisa kwamba Rayvanny yupo katika mahusiano na mke wake, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba kumchanganya zaidi. So una maoni gani kuhusiana na hili? Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.